Nilikuwa nasafiri naelekea Morogoro kumsalimia mjukuu wangu Fidia Tinga. Sasa wakati nimepanda kwenye daladala, nipo njiani naelekea, gari limeenda limeenda, tukafika sitendi, sehemu moja sitendi. Gari likasimama. Lilivyosimama, wakaja wale machinga wanaouza vitu wale. Akaja chinga mmoja akasema, "Babu nauza simu, babu nauza simu." Nikasema, "Unauza simu?" Akasema, "Eh." Nikasema, "Shilingi ngapi?" Akaniambia, "Hizi simu dukani tunauza 25,000, lakini leo babu tutakuuzia kwa shilingi 15,000." Nikasema sawa, tuone simu. Wakanipa. Walivyonipa simu nikaiangalia, nikaisumu, nikaona ah, bonge la simu mwanangu. Sasa nikasema sawa, ngoja niwape hela. Wakasema haya, tupe hiyo simu tukuwekee kwenye bokisi wakati unachukua hela. Nikasema sawa. Nikawapa ile simu, nikawa nachukua hela mfukoni, nawapa simu na wenyewe akanipa, eti nawapa simu zamani. Nawapa hela, wenyewe akanipa simu, ipo kwenye bokisi sasa. Gari likaondoka, tumeshamalizana. Sasa nipo njiani nasema ngoja niiangalie simu hii. Sasa nafungua nakuta kipande cha sabuni. Nikasema ah, ina maana simu imebadilika kwa kipande cha sabuni. Nikasema hawa wanifahamu, ngoja dawa yao inachemka jikoni. Nikaenda Morogoro, nikarudi. Navyorudi pale pale kwenye